TV, sauti ya watu, kila hadithi ni muhimu.
Zile challenges Hello guys, it's your boy Jully Willy, this is Mwanakochivibetv. Manze leo niko na the most beautiful people, yeah? The most beautiful people, these are the most loved people. Wanapendwa pale hivyo. Before niongee sana, acha niwapige intro first. Let me introduce myself. Ama introduce, they introduce themselves. Ni aje?
Poa sana.
Si unisalimie.
Kwa mkono.
Si ndio? Ona huyu, nisalimie kwa mkono. Ni aje Pato?
Poa sana.
Naona umetembea na madam. Hiyo ni fiti.
Hii ndio lady yangu.
Ah, unaweza ongea na wasee at least ujipige intro kidogo.
Hello guys, mimi naitwa Pato JT comedian akiwa na mpenzi wake Dija JT. Tuko hapa leo, tumetembea na nashukuru Mungu.
Alright. So guys, as you heard, tuko na yao hapa leo and watakuwa wanatupatia beautiful story kwa zile vitu wamekuwa wakifanya. So they are very amazing people. Ni nini? Ni njaa?
Hamna, sina watania tu.
Eh, unawatania? Si njaa? Oh, ah, okay. So first hata before tuende sana. Mlipatanaje? Mlipatanaje?
Hiyo ni long story.
Okay, long story. Unaweza cut short.
Kupatana kwangu na Dija JT
Sio na DJJD na mke wangu.
na mke wangu, si hata hivyo bado unaita iko sawa, okay basi.
Yeah. Okay, na mke wako.
Na mke wangu
Okay, mlipatana na mke wako. Yes. Uh-huh.
ni Mungu tu, ni baraka tu yani.
Ni sawa ni kitu but mlipatanaje?
Ni Mungu unaweza omba.
Mlipatanaje?
Nimeshindwa kuongea.
Hebu uelezee venye tulipatana. Haina shida, si wewe ni mimi.
Wewe.
Mlipatanaje at least unaweza tupea kidogo.
Unafanya roho inadunda tu.
Okay, eleza my viewers wanataka kuona mlipatanaje na ilikuwaje na experience inakuwaje.
Hadi vile tumefika hapa.
Kwa leo kidogo tupate hapo nyuma. Alirusha mawe kwa mabati akakuita kuja ama ilikuwaje?
Hapana.
Kwani watu walipatanaje?
Sasa siwezi, wacha niwaambie mafanzi wetu.
Eh,
Hey, hey.
By the way, hii kupatana vile tulipatana na mpenzi wangu haiko kwamba tulipatana kwa barabara ama kuna mwingine amepotea.
aha. Yeah. Mhm. Mhm.
Hapana.
Mhm.
Hiyo ni kitu tulikuwa tumepanga.
Mhm.
Tulikaa chini tukaongea, tukapanga, ndio tukakuja tukameet, tukajua kama tunaweza anza familia, tunaweza kaa pamoja, na sasa ndio
Mhm. Mhm.
Uongo, hatukuanza hivyo.
mnatuona.
Eh, mlianzaje? Hebu niexplainie. Mlianzaje?
Ah, basi waambie.
Hebu explain mlianzaje? Hebu explain mlianzaje?
Mbona unadanganya watu wewe?
Ah, basi waambie basi.
Ati tulipata tukaongea, tukaongea wapi?
Mlianzaje? Mlianzaje?
Wewe, wewe, ndio masala.
Eh? Eh, tuambie tu unakaa wewe ndio unajua uko na experience.
Hapana.
Eh.
Sasa ni kuna time tulikuwa 20, ilikuwa 2022 ama 2023?
Aha.
2022.
2022.
Mhm.
Nilikuwa nimeenda plot ya nakaa.
Mhm. 2022 alikuwa anakaa area gani?
Hapo Mukuru kwa Njenga.
Mhm.
Hapo mali kunaitwa aje?
Madagascar.
Madagascar.
Kuna Madagascar in Nairobi?
Kulikuwa na Madagascar.
Kuna Madagascar in Nairobi?
Au ka kijiji au kalikuwa fani fani hadi mimi mwenyewe nikashtuka.
Wait first, hata nivae macho ine. Kuna Madagascar in Nairobi?
Iko.
Tulichapa, unajua tulichapa Madagascar. Oh, ilituchapa Madagascar.
Hapana. Ako ni ka kijiji tu yani ka wale wanakaa hivi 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 hivi.
Mhm. Aje?
Hivi hivi.
Okay, wenye wanakaa hivi. Okay, endelea ukaenda Madagascar in Kenya.
Sasa nikaenda hapo.
Mhm.
Nilikuwanga na kamtu fulani hapo.
Mhm.
Sasa nilikuwa nimeenda kwake.
Kwa mtu fulani mgani?
Kwa beshte yangu sasa.
Okay.
Nilikuwa nimeenda kwa beshte yangu hapo kumtembelea.
Ukapatana na JT.
Hata before nione nilikuwa kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Nikasema acha nitoka tumbo tongo hapo nifuefue kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
We, acha jamaa aone mali.
Mhm. Aha. Aha.
Sasa mimi harakati yangu ya kufuafua na tu jamaa kidogo kidogo na maji kwa nyumba anapita.
Mhm.
Kwani jamaa rada?
Akakubamba ama ni wewe ndio ulimbamba? Nani alibamba mwenzake?
Nikaanza sijui mimi ndio nilimbamba, sielewi ni nani.
Oh, lakini si oh, wewe ndio hukumbamba like
Yeye ndiye alinipamba kwa sababu hata nilimwaga maji karibu ishe kwa nyumba.
lakini sasa ulimwaga maji aje like ulikuwa na
Yaani wakati alikuwa anafua fua hapo nje, mimi nikasema tu mwanaume lazima ufanye nini?
yeah. Yeah.
Utupe mistari.
Na mbona ulikuwa
Yeah.
Sasa mimi nikaamua tu hata nichotange tu maji ikinawa mkono ikienda kumwaga.
unadanganya?
Bora nipite tu mahali penye.
Bora upite, bora upite.
Bora nipite tu hapo.
Kweli.
Mhm.
Sasa nikipita mambo poa hivyo hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Venye unaonanga chokoo anasunguka hivi mahali penye.
Ah, so ulikuwa unaangalia msichana vizuri, amependeza pale kwenye tumbo kati yake.
Sasa hivyo ndio nilianza.
Ah, right. Aha. And then after kutoka penye ulitoka?
Penye nilitoka aje?
Penye sasa from Madagascar, so ulikuwa Madagascar.
Sasa nilitoka hapo nikaenda job ya nyumba.
Oh, house help.
Eh, nikaenda.
Okay. Ukamtoroka kidogo asikuone.
Hapana, tulikuwa bado hatujaanza kukaa.
Ah, okay. Hata kwa exchange number hiyo time.
Na tulikuwa tumepeana. Mtaka tupige long story yote kabisa.
Oh, mko mshapeana namba. Oh, so ukaenda job alafu ndio sasa uka come back. Ah, tutarudi hapo, kuna question nitakuuliza hapo kwa house help.
Tulikuwa tukiongea ongea.
Tutarudi hapo. So mkaongea ongea mkapatana. Now mko hapa. So unajua mnapitia a lot of challenges zenye hatujui, lakini najua relationship is not easy kwanza kwa wase wanaishi poa kama wanandoa. Si ndio?
Yeah.
Juu and then tena mmesema mnakaa, mko mnaambia mnakaa ni Donholm mama?
Yuko Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga.
Eh, iko Donholm.
Especially iko Donholm. Mukuru kwa Njenga, oh, inakuanga Donholm.
Ni hapo tu bado.
Mimi nafikiria inakuanga side za Nairobi on your way to maybe Kamukunji huko chini.
Ah ah.
Ah, inakuanga Donholm.
Hapana, iko Donholm. Yeah.
Mukuru kwa Njenga kuna wakanga moto sometimes. Ah. So kwa sahii relationship mmeoana for how long ama mmekuwa mki date for how long? Sasa mnaweza kuwa mnagonga 3 years, 4 years, 10 years.
Ndio unaweza waambia.
Sasa hapo mimi naweza kuambia kutoka 2022.
2022. Where?
2022 mpaka sasa hivi tuko hapa.
2022. Those are how many years?
Hiyo ni
Hiyo ni how many years?
almost 4,
2022 mpaka saa hii, those are almost 5 years.
5 years.
Hapana nyinyi.
No,
Oh, ah, pole we, wacha kunichanganya director. Ati ni 3 years.
3 years.
Ni 3 years.
Si ndio?
Eh.
Eh, 3 years. So 2022 mpaka leo. Eh, those are 3 years bwana.
Mtu asione tukikaa tumefika hapa tulipatana jana.
Unajua kuna watu hawezi kata 1 year. Kuna siwezi kaa 1 year.
Eh.
But naonanga sana watupia mawe TikTok.
Watangoja.
Naonanga hizo vitu.
Naonanga sana wakimtupia mawe sana live.
Mawazin.
Like wase wanasema, "Hey, mtaachana, utanyang'anywa bibi."
Ah, labda tuachane kimwili lakini kiroho tunarudiana kesho.
Eh.
Tukiachana leo saa hii, heri niende nilale nipumzike, asubuhi tuanze tena.
Aha. Aha. Hiyo ni advice mzuri.
Kitu kama hiyo.
So, to avoid hizi mambo zote za relationship na nini na nini na nini na nini. So I know it's not easy having such a man and a provide and a struggle for the family. Najua kuna challenges yeye anapitia, but from the side of Pato maybe tunaweza sikia JD. So uko Nairobi sasa, unaishi Nairobi. So what business do you do na inakuwa aje kila siku?
Biashara ni challenge. Biashara ni challenge na inabidi uvumilie na ukuwe na roho ya kuvumilia yani. Ya saa zingine uende ufanye biashara yako ikose kuwa sawa venye ilikuwa, lakini bora tu upate ya kukula.
Ya kukula. So ulikuwa umeniambia, ulikuwa umeniguzia kitambo, ulikuwa umeniguzia hapo nyuma kidogo unafanya biz ya watermelon.
Mi huwa nauza melon, ama mpenzi wangu anauza melon, matunda, kila aina ya matunda yani tunauza.
Hiyo area sasa.
Lakini mi mostly nadeal na melon.
So mko na kuna specific place mko ama mnafanya nika kuzunguka?
Bado hatujapata, sasa hivi tunazunguka tu.
Oh, ni kama mobile tu mnazunguka. Ah, right.
Hizi miguu zinachapa. Nachapa barabara. Eh, wewe
Zinagonga barabara.
Hiyo ukiitisha ni free delivery kwa sababu miguu bado iko sawa, inaweza kuletea.
zinagonga.
Hey, hiyo ni very encouraging, guys. Guys, we are talking with Pato na the wife. Mnasikia the challenges is not easy, but what we know that kuna kitu ame mention that is not hizi mguu bado zina like kama uko na nguvu ya kupush una push bado. Si ndio? Hivyo ndio wanasema if uko na nguvu za kupush, so una do melon. Kuna ile challenge sasa una facingi wewe sasa kama madam. Sasa kwa hii biashara, cause wewe ni msichana, mko karibu na mzee that time. So katiwa katiwa hivi nini nini.
Katiwa iko. Juu unajua mtu anaweza kupata uko na unauza vitu kama hizo. Una venye wewe ni mrembo. Kwani mrembo aendangi choo? Si anaenda? Kitu kama hiyo. Sasa unaona mtu akikupata huko, unasikia tu msichana kama unaweza uza vitu kama hizi, twende nikuweke.
Aha, unaona? Aha.
Lakini mtu aoni mahali umetoka. Yeye anaona tu penye unaenda kitu kama hiyo.
Anaenda. Sana nakwambia wachio biza kuweke.
Yani ati kama unaweza kubali kuweka business yani mahali utakuwa unakaa kitu kama hiyo. Yani anataka kuona roho yako iko wapi. Lakini mimi sionangi hiyo.
Na wewe hujai take your offer?
Noma sana.
Sasa nika hujai take your offer ya boy anakutaka ama mzae anakutaka?
Guy, hapana.
Mbona?
Sasa Babe, nitasema
Mnaitana babe kwa show yangu. Ngoja kwanza. Babe utasema, babe sema.
Unajua ni the first time lazima roho idunde dunde unashangaa utasema nini?
Oh, so hujaiambia na kitu yote.
Ah.
So unaambiwa ngwa chukua ndio hii nataka kukupea job nini, alafu unaambia but ni poa, at least uko na standards. Uko na standards.
Huwezi mkataza, utamwambia ni sawa, tutaongea.
Yeah. Alafu anakupea namba.
Eh. Unasikia unaweza nichapisha ka namba hapo, unasema namba gani ya kiatu ama ya kiuno ama ya mbwa?
Lakini si wewe unafanya biz. So unafanya biz, so hufai kukataa.
Huwezi kataa, utachukua, ndio sijakataa, unaweza chukua. Ni wewe mwenyewe utajua.
Venye utafanya nayo.
Venye unajicontrol. Umejua hiyo kazi ya kutembea baadaye kuna challenge kubwa sana.
Okay. So guys, we are going for a short break and we are going for a short break. Venye mmesikia huyu ni JD, as we come up na kila kitu atuambia aligrow aje, the challenges zenye anapitia huko kwa Ruben, kwa Jenga ama kwa Jenga kwa Ruben. Atatuelezea. So guys, we are going for a short break and then we'll come back. Okay, so guys, we are back again with the story and mmesikia Pato ni mfanyabiashara, ni TikToker, ni content creator, all those stuffs, akiwa na wife yake Dija ama Dija Pato ama Dija JD. So kuna zile challenges sasa wewe una face ukiwa una grow pale ama ukiwa unakaa pale kwa Mkura pale kwa Ruben, cause najua challenges ni mingi kando na biashara yako. Kuna zile una face, unaweza share maybe na viewers wako at least pia waweze kujua unapitia nini kwa hiyo area na unapitia nini kwa hii art yako venye una grow.
Eh? Wacha niwaambie mandugu zangu wenye mnaona video zangu, wenye mnajua Pato JT, eh? Huku nje kuna challenge.
Yeah.
As long as wewe ni mwanaume lazima upitie challenge. Saa zingine unaona kama hii kazi yenye tunafanya, by the way, unafika mahali inapotea hata sasa huwezi uza, mvua ikinyesha, unajua hii kazi yangu nafanya najua.
Yeah. Oh yeah, working yeah.
Lakini usione ati umekosa leo, ati ufikirie venye unaweza enda mahali nipite na huyu jamaa, uchukue kitu yake kwa mfuko. Ah ah.
Oh.
Wewe jipe tu moyo, as long as bado uko mzima nini, wewe jipe tu moyo. Mimi naweza ambia tu hivyo kwa sababu ya nini? Mimi wife wangu sasa yeye anaelewa maisha yetu tunakaa. So usifiche mwenzako maisha yenye unakaa.
Unakaa.
Unajua mostly vijana si tuko na shida.
Yeah.
Unaweza pata uko na mke kwa nyumba, lakini unapata saa zingine ukitoka hata mke wa bibi yako mwenyewe haelewi kazi yenye unafanya.
Yeah. Yeah, unadu, yeah.
Kwa sababu ya nini unamficha? Labda unafanya kazi ya mjengo ama unafanya kazi ya soki, unafanya kazi ya nini?
Kwanza hiyo ndio tunapenda hiyo ya mjengo.
Kuonyeshana kazi yenye unafanya ndio hata ukikosa mke wako anakuelewa.
Aha. Ngoja kwanza, Dija, unapenda hiyo mjengo?
Sasa
Oh, sawa. So kuna kitu umesema ikaniguza kidogo, ukasema usifiche. Mlikaa chini mkasema mwanze hiyo biz.
Sasa wakati before tupatane na yeye kulikuwa na kakibarua kenye nilikuwa nimeshikilia. Lakini wakati tulipatana na yeye tukakaa hivyo, kale kibarua kakapotea. Sasa yeye ndiye alitoa hiyo idea akasema, usiogope. Eh?
Wow. So hiyo ndio ilileta idea ya kuuza hiyo fruit.
Unaona? Ya kuuza hiyo fruits.
Wow.
lakini haikuwa rahisi hivyo akubali.
Because anaona but sasa ameikubali.
We, lakini si ati atakubali hivyo venye iko straight, yaani kikona kona.
Oh, lakini unamkaza.
Yaani namwekea macho hivi anakubali.
Oh. So kitu najaribu guys, what I'm trying to understand that dem akisimama firm to the family, family inasimama. That's what tunajaribu kumaanisha. Like ukiwa too strong kama dem useme tunafanya hivi na nyote msupport inafanyika.
Yeah.
So unasema relationship mingi hazina hiyo. Hazina hiyo.
Hatuwezi jua. Sasa hatuwezi jua venye mtu anakaa.
So kuna mtu aliuliza swali, ndio naliuliza live, alisema mnaishiaje hiyo place, cause mtu akiona TikTok is no is ni harsh. Hiyo place ni harsh sana. So kwenyu nyinyi mnaichukuliaje?
Si rahisi hivyo, lakini tushazoea. Hata yeye last year amenyang'anywa simu.
Amenyang'anywa simu na nani?
By the way, last year ilikuwa hata yani
Aha.
December hivi.
ilikuwa December tarehe 18.
Mhm. Aha.
Hapana, ilikuwa date 20 20 something ya
20 20 something.
Aha.
Nilikuwa natoka kazi tu.
mwezi wa
Mhm.
Sasa nilichelewa yani kwa hiyo
12.
Mhm.
kibarua tu venye nilikuwa ninaenda nikachelewa.
Nilikuwa usiku. Aha.
Sasa ilikuwa masaa saa 2 saa 3 hivi.
Mhm.
Nikapita hapo. Ai, nikasonga songa nikaona wajamaa wazee nyuma wamekuja group.
Mhm. Yeah.
Sasa
Wanakuibia na unaishi hiyo area.
si ndio naishi, lakini sasa unajua hawa waja wananijua,
Mhm.
Anatafuta pesa.
lakini mimi siwezi nikawajua kwa sababu ya nini? Wamejifunika. Sasa wakati
Oh, so umesema insecurity pia iko tu chini ya maji.
chini ya maji tu. Sasa niliona simu inanifanya niumie kweli.
Eh, pole manze.
Alifika kwa nyumba.
Nikasarenda.
Amecho.
Nimechoka, anajivuta tu hivi. Nasema kwani kunaenda aje?
So hiyo ndio kitu hiyo kitu ilikuangusha mbaya sana.
Sasa unajua mimi hata sikuwa nafikiria juu ya simu ama nini,
Sana.
Mm.
kwa sababu nilikuwa naona kama mafanzi wako watanimiss sana kwa sababu ya nini?
Oh, ya TikTok.
Hiyo simu ndio inanisaidia at least ni post kitu yenye niko nayo.
Oh, all right, all right, all right. So, back to you, Dija. What's your worst moment kabisa? Ile moment unakangi unasema utamani tena. Ni moment gani hiyo ishakufanyikia? Kitu kishakufanyikia hadi utamani, you don't want it to happen again. Najua Kiswahili noma, lakini nitairudia. Huwa you don't want it, utakangi, utamani hiyo process tena. Nini ishakufanyikia?
Unajua huwezi sema ati hakuna kitu unatamani isiwahi kufanyikia tena.
Mm.
Juu ukisema isiwahi kufanyikia tena unarudingi tu hapo hapo.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Sasa usiiomba hivyo.
So kuna nini ishaifanyika yenye ukachukia basi uliichukia?
Tulichukia kabisa kabisa.
Mhm.
Mahali nilikuwanga nikifanya hiyo job za nyumba hizo.
Mhm. Kuna challenges ulikuwa unapitia ukiwa housemaid?
Mingi sana.
Mhm.
Hadi mtu inafika na kutusi, anakuambia wewe ni mjinga, umeenda kwake kunona huko kwake.
Guys.
Ukweli, ati unaenda kunona nona kwake.
Mhm.
Yaani mtu akishaona ushanona nona kidogo unasikia tu ya hapo kwako ndio ulikuja kunonea.
Mhm. Mhm. Mm. So ulikuwa na hujai face maybe abuse, maybe kupigwa, hiyo matusi?
Kitu kama hiyo. Kupigwa kwa kazi ya nyumba.
Mm. Mhm.
Hata mimi ukianza watu kutolewa hivi macho naweza nisongea. Aha, hata tunaangalia mtu unapiga.
So hujaipigwa. Maybe hujai kuwa sexual harassed ama assaulted. Hakuna mtu ashaijaribu maybe kufanya kitu fulani maybe.
Mtu azin?
Maybe mdosi wako ashai maybe kuharass kimapenzi ama nini.
Hapana, hiyo si, hapana.
Oh, so wewe kitu ulipitia ni hiyo kutusiwa tu.
Ya mtu anakutusi.
Because nasikianga most of the maids maybe mdosi alijaribu kufanya kitu ukakataa akakufukuza kazi. So yako ilikuwa ni matusi.
Baadaye matusi nayo iko, lakini baadaye ni kuvumilia tu, hakuna kitu mtu hafai kuvumilia.
Mm. Sasa hiyo ukipata hiyo job ya housemaid unaitwa, unaweza fanya tena?
Umejua baadaye kuna huwezi sema tuwezi fanya, unaweza fanya.
Mhm. Mhm.
Hata mimi nasemanga si ati nakataa siwezi fanya.
Mhm.
Sasa nikipata naweza fanya.
Mhm.
Juu unafanyanga juu umejua kuna mahali unafaa uelekee.
Mhm. Ah, nice.
Siwezi kataa, naweza fanya.
Nice. So kuna mtu anauliza madam alifika class gani ama form 4 gani ama alifika wapi level ya shule?
Lakini sio hivyo rahisi hivyo. Haina haja nidanganye.
Mhm.
Siwezi wadanganya.
Mhm.
Nilifanya tu hiyo KCPE ya grade 8.
KCPE. Oh, class 8. Which year?
Ilikuwa 2021.
Nini ilifanyika ukaachia hapo? Ah, mbona angalia JD?
Hapana, sio hivyo.
Kwani JD ndiye alikutoa shule?
Hapana, hakunitoa shule.
Aha.
Sasa umejua, so unaelewa tu nyumbani venye kuko wazazi, labda kuna kiwango hawawezi fika.
Mhm. Mhm. Oh, so financial problem ilikuwa. So school fees haiku.
Ya school fees haikuwa. So after mzae wangu asha date 2017 hapo sasa pesa So ilikuwanga tu kwenda shule ni kubahatisha tu.
Mm. Mhm. Pia ikapotea. Mhm.
Unaweza enda hata mkae nyumbani wiki mzima juu ya pesa.
Mm. So sasa ukaweza rudishwa back urudi shule, unaweza rudi?
Haki mimi siwezi rudi shule juu niko na wadogo wangu nyuma wanafaa wasome.
Oh, uko na wadogo. So huwezi rudi.
Siwezi rudi.
Unless kama unarudi shule na uko na biashara, hiyo unaweza fanya.
Shule unaweza rudi shule juu kuna vitu inafaa unajifunza.
Ah.
Juu unaweza itwa mashow kubwa kubwa, labda kitu wanaongea huwezi elewa, kitu kama hiyo.
Mm. Huwezi elewa. Oh, so umesema hiyo ndio challenge.
Hiyo tu. Juu niko na wadogo wangu, by the way, ni wawili.
Okay.
Hata kuna mwenye sahii alifukuzwa, sahii ako form 3. Sahii ako form 3, next year enda form 4, lakini school fees imekataa. Kuna mdogo wangu ako grade 6 enda grade 7.
So wewe sasa, wewe ni kama wewe ndio unawasupport sahii.
Na sasa hivi tukipata kidogo at least natuma. Yenye nimepata kama ni 100, hata kama ni 50 bob, kitu kama hiyo.
So back to you, JD. JD, unamvumiliaje your person? Because najua kuna vitu mingi sana unajua kumuhusu. Wewe unamsaidiaje ku avoid hizo stress?
Hiyo stress huwa tuna share. Kama kuna kitu yenye inaumiza moyo wake, huwa tuna share. So tukishare haiwezi kuwa mzito sana kwake. Unaona? Na hata pia mimi nikiwa nayo pia tuna share. So nasemanga sharing caring.
Is caring.
So wakati tuna share hivyo haiwezi kuwa mzito kwa sababu ya nini? Yeye aliumbwa kwa ajili yangu na mimi nikaumbwa kwa ajili yake. Na ndio maana tuko pamoja.
Okay. Okay. So tukiendelea hapo, tukienda kumalizia, ni nini we JD usha face, nini unachukia kwa hiyo venye ulianza kufanya hii art? Nini ishaitokea? Maybe wapi ulikosewa kwa hii kazi yako ya TikTok ya kufanya content creation?
Hii kukosewa saa hii siwezi sema kwa sababu ndio nimeanza. Saa hii ndio nimeanza kuonekana na siwezi sema ati kuna mtu amenikosea. Hata hizo comment, by the way, hizo comment ni mzuri tu. Hata wakisema mtaachana kesho, mtaachana leo, but hiyo wanakupea morale.
Lakini si hatuwezi achana.
Unaona saa ngapi? Mtangoja.
Aha.
Mtangoja mpaka mchoke.
Mpaka mchoke.
Hiyo mpaka siku yenye Mungu alipanga tu.
Ah, mtakutana. So kwa hii unajua, because kwa hii art yetu, kwa hii art ya industry kuna wanase wakora, mzana kumekuja nifanyie base, ukitarajia maybe atakupush ama atajaribu kukusupport, mko mmeongea maybe kiasi fulani, but huyo mtu unaenda up atokei ama anapotea. Ishai kutokea?
So, hiyo nini huwa ina happen. Sasa hiyo siwezi sema ati hizo vitu ziko.
Ziko.
By the way, mtu wa mzee anaweza kupigia simu, uspendi fare yako kutoka mahali penye huko, ufike huko, muongee tu vizuri, alafu ukishafanya content yako inakuwa basi, wacha nitakuona.
Nitakuona, alafu anapotea.
Ama ukishamaliza kuedit hizo nini video, nitakuona.
Nitakuona.
So inabaki tu hivyo, nitakuona.
Inabaki hivyo. So mimi because leo mmemeet na mimi na tuna have hii conversation for the very first time. Tuwe madam, kuna kitu umeniguzia hapo nyuma ukasema kuna 1 2 3. Ni nini unaweza penda juu sahii umenimeet mimi kama Jully Willy? Ni nini unaweza penda kutoka kwangu ama kwa mtu fulani mwenye atasikiza hii video?
Oh, kivyangu ama kisisi wote na JD?
Yeah, kila mtu ndamuza kivyake.
Oh, sasa kivyangu. Hii kitu naweza penda at least unifanyie, at least utusupport. At least tuone tunaweza fikia wapi, hata kama ni ka kitu tunaweza fanya, tuone kama tunaweza toa hata kama ni 200, hata kama ni 100, at least utusupport hivyo tuende mbele.
Okay. So unasema ka financial kanaweza support yenye itasupportika. Alright. Wewe JD, ni nini unaweza taka kutoka kwa fans wako ama hata mimi, like, yeah, generally?
Mimi kitu yenye naweza waambia, yenye wanaweza ni support nayo kwa support talent yangu isishuke, waendelee kuipandisha hivyo hivyo.
Waendelee kuipandisha.
Na kama kuna mzee mwenye anaweza jitolea, unajua kama hii kwa hii talent yetu inahitaji vitu mingi, inahitaji kamera nini. So kwa upande wa nini hii maisha lazima unajua tutasaidiana tu. Najua ukinipea hiyo, kuna ingine pia utanipea. Nikishapata hiyo ya kuinua talent yangu, hiyo ni kama umenipea 200 ya unga.
Yeah. Yeah, ya unga ya. Sasa unaweza patanga zingine kutoka.
Zingine kutoka hapo.
So kitu mimi nitawapea advice ni hii: you keep doing more content. Naona venye mnafanya more content, mkuwe hiyo strategic na mkuwe pia na open mind. Mkifanya kitu mnajaribu kuona inafika wapi. Nimeona kwa Video ulipost na hii ngoma ya Diamond, I think ni ya Diamond.
Yeah.
Watu wengi wamefanya hiyo challenge kwa hiyo video yako, yes, wameifanya sana from wewe kuipost.
Yes,
Watu wengi wameifanya. So kumaanisha ukileta kitu kwa table watu wengi watafanya nini? Wataipenda. Si ndio?
Wataipenda. Yeah.
Wataipenda. So guys, tuko na kina Pato hapa and we are continuing with the story. Wamepitia 1 2 3 4 5 6, but life lazima isonge.
Yeah.
Wenye mmesikia from the Dija, Adija ama ndio Dija, amekuwa na hizo struggles same pia to Pato, but wamepush sana, wameng'ang'ana mpaka 3 years down the line wakifanya hizi vitu na wakipush na wakiuza their stuff, wamefika mahali at least wanaweza ona tunaenda mahali. Kuanza ninakuanga ngumu. Yes, lakini the more mmeshika barabara si mnasonga, si ndio?
Mnasonga.
So one word to fan wako, ongelesha fan wako na Pato pia ongelesha fan wako. Wale wako pale TikTok wenye unaweza wa watch, yeah, unaweza waambie ni kitu. Tuanze na baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba. Eh? Eh? Hello guys, mi nashukuru sana. Siwezi waambia mengi. Naomba tu muendelee kunisupport hapo TikTok, YouTube, Facebook ni Pato JT. Hiyo jina tu ndio iko hapo hapo hapo. Kama unampenda endelea kumshika mkono tu hivyo na tuendelee. Na bila kusahau, mimi sitembeangi peke yangu. Mnajua tunakuwa wangapi?
Wawili.
Niko na mpenzi wangu hapa mwenyewe atawaambia venye ninako nayo. Ndio.
Hi guys. Mko hapo na bibi ya Pato JD ama Dija JD. Pia mimi niko na account yangu, anaulizanga sinanga account.
Eh, wanaulizanga.
Account yangu najiita Dija JD. Mnaweza enda pale mkasearch, at least mnaweza niona. Lakini nawaambia guys, penye umetufikisha hapo muendelee tu. Msiteremke. Venye mnatuambia tukiingia live ati tunakaa CCTV. Sasa leo mtuone live. Hatujarekodi na CCTV. Leo tuko Leo tuko live.
Mko live. Wanasema mnatumianga CCTV.
Wanasema tunatumia kamera ya CCTV.
Kamera ya CCTV. Yeah.
Itajipa. Waambie itajipa.
Itajipa.
Si ndio? So this is now my last words to you guys. Nyinyi wote. Adija ama Dija. I know it's very hard sana hapo nje. A lot of people want you, but stick with this man, support this man. Mnaweza fika mahali. Na wewe kwako Pato, pia wewe si ikakifunguka usimdharau, mheshimu.
Siwezi.
Understand?
Yeah.
Mheshimu sababu Bible inatuambia man is the head of the house. But lazima mwanamke pia akuwe submissive, akuheshimu. Unaona? So hizi baraka zikuje kwenyu nyinyi wote, lazima umpende na yeye afanye nini? Akupende.
Akupende.
Tafadhali naomba mpendane hivi. Nataka the next show in the future nikiwaita nipate hapo umepiga suti yako safi, wewe pia umepiga mna match vizuri sana.
Umepika look ya official.
Mnapendeza vizuri. Una understand?
Yeah.
Mnakaa watu like ni hivyo hivyo na tutazidi kuwa support hapa hapa. So mimi leo kwa ile upendo wangu, cause mimi ni mtu mwenye niko na upendo. Unaona? To my pendo today, cause mama ndio mama wa nyumba, right? And this is my favorite gift. This is my favorite gift. Yes, this is my favorite gift. Na kugift hii. Sawa sawa. Sawa sawa. And mama ni kugift hii for the purpose, si clout ama nini, no, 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 no. But purposely nimesema acha ni kugift hii. Sawa sawa.
Hii.
Yes.
Hii inaitwa aje?
Inaitwa smartwatch. Oi! Huyu ni nani? Inaitwa nini? Smartwatch. So hii utaconnect na simu. Sawa sawa. So once umeconnect na simu unaweza operate hivi, hii unaweza change, unaweza change, unaweza change. Sawa sawa. Kama sasa inasema ni saa ngapi?
Naweza watch DJ Afro.
Wah!
Tumesema naweza change, naweza change.
Thank you guys for joining this live. It was very amazing guys for the show. Unaweza salimia waambie bye.
Bye na bado sijapewa hiyo gift.
Oh, hiyo hii.
Ndio hii guys.
Sasa hiyo unaweza vaa at least utakuwa unaamsha Pato jioni.
Usisikie vibaya.
Sawa sawa.
Kwani yako haiko.
Siwezi sikia vibaya.
Na Pato because unatembea pale kwa jua, Because unatembea pale kwa jua na unasema mi sina mavuli, but ndakupea brand ya Jully Willy. At least ukitembea pale unajihisi pia mi nimegrow pale coach na nimetoka chini. At least hii itakumotivate. Si ndio?
Sawa, eh.
Eh, itakumotivate. Kitu safi, pamba safi basi.
Mali safi.
Unakuanga smart. Wow. Eh, ndio mimi niwaonyeshe. Oneni guys. Mnaona hiyo ni ya nani? Jully nani?
Jully Willy.
Mtajimalizia nyinyi wenyewe. Ni watu tunawapenda. Mama aje mpoa wangu.
Udem anafaa kufungua show yake. So guys, thank you so much. Thank you so much for joining this live. It was very very amazing. Nitashare namba yao hapo chini guys. If you want to support them, if you want to promote them, just promote them or support. Na usichukue namba kuitisha bia wenyewe. Unajua nyinyi msikuwe hivyo, msikuwe hivyo, lakini mwa support eh. Anyway, I was kidding. So guys, mwa support, nitapost kila kitu. So thank you for supporting the show. And if you want to share your story with me, if you want to visit me, at least to share your story, we are always free to visit you. And nawapenda sana. But now, mi before nimalizange show lazima tuombe. Sawa sawa. So tufunge macho, tuombe. Heavenly Father, we thank you for the beautiful day that you provide for us. Tunasema ni asante maana umetukutanisha na my fellow brother and sister. Thank you for this wonderful time. Thank you for the team yote ime support the cast. Thank you for this house. Thank you for the studio things, Father Lord. We are trusting and praying for more. In Jesus Christ, I trust and believe. Amen.
Amen.
Amen. So see you guys. Peace.
Kila sauti inasikika, Mwanakochivibetv, every story counts.